Ni asubuhi ya Jumatano ya Aprili 4 mwaka 2019. Tunakutana tena asubuhi ya leo ili kuweza kupata dondoo zilizomo katika magazeti yetu. Leo tutakuwa na magazeti mawili, tutakuwa na gazeti la Mwananchi na tutakuwa na gazeti la Thecitizen. Studioni utakuwa nami Aurea Simtoe, lakini nitakuwa sambamba naye mwandishi kutoka gazeti la Thecitizen Alfred Zakaria, ambaye yeye ndiye ataenda kutupatia machache kati ya yale mengi yaliyojiri katika magazeti hayo kwa siku ya leo. Habari za asubuhi Alfred.
Salama sana.
Ni matumaini yangu umeamka salama.
Ya hakika.
Naomba mfahamishe mtazamaji kipi kimejiri katika gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo.
Asante sana Ulea. Katika gazeti la Mwananchi na Citizen yamesheheni habari za kutosha kwa ajili ya msomaji. Lakini katika habari zilizopewa uzito katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na viongozi au vigogo wa Chadema ambao wamepata dhamana jana baada ya kutekeleza masharti ya dhamana. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na bunge limeanza jana kwa kishindo, huku hoja mbalimbali zikiibuliwa na kubwa likiwemo ni makosa yaliyomo katika wimbo wa taifa, lakini pamoja na bunge kuanza na wabunge wachache sana wameibua hoja hizo. Ili kujua ni hoja gani zingine zilizoibuliwa, Mwananchi imekuletea kwa kina. Habari nyingine ni kuhusiana na mtandao wa Vodacom ambapo umeweza kusitisha huduma zake za kununua luku kwa njia ya Mpesa mpaka pale makubaliano yake na serikali yatakapokuwa yamefikiwa. Hii ni baada ya serikali kutangaza mfumo mpya wa kununua umeme kwa kupitia mtandao wa kiserikali wa kununua umeme. Habari nyingine ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ametoa wito au ametoa rai kwa TANESCO pamoja na Wizara ya Nishati kuanza kufikiria njia za kupunguza gharama za umeme. Hii ni kuwarahisishia Watanzania waweze kupata umeme, lakini hata pia wenye viwanda. Nadhani hayo na mengine mengi, usikose gazeti lako zuri kabisa la Mwananchi litakuwa limekuandalia kwa kina.
Na katika gazeti la Thecitizen leo kuna kitu gani?
Katika gazeti la Thecitizen habari kubwa ni kuhusiana na toleo maalum ambapo Thecitizen imeandaa kuonyesha changamoto pamoja na fursa zilizopo ama uwezekano wa kujenga viwanda vya dawa nchini, kama ambavyo Rais aliweza kutoa agizo kwamba ni vizuri tukawa na viwanda vyetu vya kutengeneza madawa. Hivyo Thecitizen imekuletea toleo maalum ambayo imechanganua ni kwa jinsi gani Tanzania inaweza ikafanikisha hilo. Habari nyingine ni serikali yatangaza sasa kuanza ujenzi wa mradi wa Stiegler's Gorge wa kufua umeme pale mto Rufiji Julai mwaka huu 2018 baada ya figisu figisu na migongano mingi ya kimazingira. Sasa serikali imeconfirm kwamba kuanzia Julai mradi utaanza kutekelezwa. Lakini habari nyingine katika gazeti lako la Thecitizen ni kuhusiana na mabishano ya kisheria yalivyotawala katika kesi ya viongozi wa Chadema. Ni yapi hayo? Usikose gazeti lako la Thecitizen.
Zakaria, tumesikia habari za siasa, uchumi, biashara na kijamii, na ukizingatia leo hakuna gazeti la Mwanaspoti. Vipi katika magazeti hayo? Mpenzi wa michezo leo ana kitu gani cha kupata?
Katika habari za burudani na michezo, habari kubwa iliyotamalaki katika magazeti yote mawili ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi kupaa kileleni tena katika ligi kuu Tanzania. Na hii ni baada ya kuifunga Njombe Mji kwa mabao 2-0 jana katika mechi iliyochezwa jana.
Asante sana Zakaria.
Asante kushukuru.
Mtazamaji, habari za michezo na burudani zinatukamilishia uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo. Ili kuzipata kwa undani habari ulizozisikia na zile ambazo hujazisikia, usikose kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi na Thecitizen kwa siku ya leo. Lakini usisahau katika gazeti la Mwananchi leo kuna jarida la siasa ambalo linakupa mambo mengi yanayohusu siasa ndani na nje ya nchi. Lakini pia kutembelea mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na tovuti za magazeti hayo kutakufanya wewe kuendelea kupata uhondo mbalimbali na habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya nchi. Pia ukisubscribe chini ya video hii utaendelea kupata uhondo wa video mbalimbali kutoka MCL Digital.
Hadi wakati mwingine, asanteni na asubuhi njema.